Mungu ametuweka katika nchi ya Tanzania. Kuna kusudi kubwa na kusudi maalum lililosababisha Mungu akatuweka Tanzania. Hakutuweka Tanzania kwa bahati mbaya, bali alituweka kwa kusudi maalum. Sasa pale ambapo tunashindwa kutembea katika lile kusudi ambalo Mungu ametuweka hapa, basi tutakuwa ni watu wa kuwalaumu watu na mwisho wa siku maisha yetu yatashindwa kubadilika. Kuna muda mwingine kweli inafika inaumiza kwa sababu ya matukio ambayo yanatokea, na kuna maumivu mengine tunayapitia, lakini pamoja kwamba tunayapitia, hatupaswi kubaki tukilia tu, lakini tujue ni kwa namna gani tunaweza tukatoka katika hali ambayo tunaipitia. Kwa hiyo kuna nyakati zingine ambazo sio nzuri, lakini kila mmoja ambaye yupo kwenye nchi hii tuna uhitaji mkubwa ama tunapaswa kuwajibika katika shughuli zetu na katika mambo yetu. Lakini pamoja kwamba na yote, hii nchi sio ya watu wengine ama sio ya watu wachache, lakini hii nchi ni ya watu wote, ndio maana tumezaliwa hapa. Kwa hiyo wewe mwenye nafasi usiwadharau watu ambao hawana nafasi, na wewe ambaye hauna nafasi usiwadharau watu wenye nafasi. Kwa hiyo kila mmoja amheshimu mwenzake. Kwa hiyo asiwepo mtu ambaye anafanya kitu kwa ajili ya kumkomoa mwenzake, kwa sababu hiyo haitatusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo ili maisha yetu yasongee na yaende mbali, tuna uhitaji mkubwa wa kushirikiana. Kwa hiyo pale ambapo tutashirikiana tunaweza tukafika mbali, lakini kama tutashindwa kushirikiana hatutaweza kufika mahali popote na sehemu yoyote.